هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوانا إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumwombea ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahbabi, leo tena tunaendelea na darsa yetu ya ahkamil janaiz, na leo tukiwa katika sehemu ya tatu biidhnillah. Kwa kuwakumbusha, katika sehemu zetu mbili tulizungumzia kwanza ahkamul maridh wal muhtadhar. Tulizungumzia katika sehemu ya kwanza hukumu ya mgonjwa na hukumu ya yule ambaye yupo ndani ya sakaratul maut. Na katika sehemu yetu ya pili tukazungumzia yale ambayo yanayotakikana yafanyike baada tu ya mtu kufa. Ama alyawmu biidhnillah sanatakallam an taghsili almayit, tutazungumzia hukumu ya kuosha maiti. Ndugu zangu katika imani, wa min ahkami aljanazati wujubu ghasli almayit, na miongoni mwa hukumu za jeneza ni kuosha maiti. Ala man alima bihi, na jambo hili linatakiwa lisimamie na yule ambaye mwenye uwezo wa jambo hili la uoshaji wa maiti. Tunasoma katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kisa cha mmoja wa masahaba zake Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye alikanyagwa na mnyama wake pale alipokuwa katika kisimamo cha Arafa. Sahaba huyu baada ya kuangushwa na kukanyagwa na mnyama wake, huyu bwana alikufa katika hija. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, ighsiluhu bima'in wa sidri, muosheni kwa maji na sidri. Hadithi hii inaonyesha ule wajibu wa kuoshwa kila yule ambaye anayekufa. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Ndugu zangu, warajulu yaghsiluhu rajul, mwanamme huoshwa na mwanaume mwenzi wake. Walula walafdalu an yakhtara litaghsili almayiti thiqatu arifu biahkami taghsil, na ni bora zaidi na kitu cha mwanzo zaidi kinachotakiwa kifanyike kwamba achaguliwe kwa ajili ya kuosha mtu ambaye mwenye kukubalika, alafu awe anatambua, anajua hukumu zote za uoshaji wa mayiti. Liannahu hakama shar'iyya lahu sifatun makhsusa, kwa sababu katika Uislamu, katika swala zima la uoshaji wa maiti kuna hukumu na sheria mbalimbali ambazo ni maalumu ambazo zinatakiwa zitambulike kwa kila yule ambaye mwenye jukumu la uoshaji wa maiti. Ndugu zangu, na mtu wa kwanza ambaye anayetakiwa atangulize ama atawalie jambo la uoshaji wa maiti, taghsilu lmayit wasiyuhu, aoshe maiti yule ambaye alihusiwa na maiti mwenyewe. Inawezekana mtu alivyokuwa katika uhai wake alihusia kwamba mimi endapo nitakapokufa basi namhitaji mtu fulani anioshe. Fa idha kana almayitu qad awsa an yaghsiluhu shakhsu muayyan, jambo hili litafanyika ikiwa yule mayiti mwenyewe alihusia na kumchagua mtu maalumu kwamba yeye ndiye asimamie jambo la uoshaji wangu. Basi endapo mtu yule atakapokufa, basi mtu wa mwanzo tunayemtanguliza ni yule ambaye aliyehusiwa na mwenyewe mayit. Wa hadha almuayyanu adalan thiqa, na inatakiwa yuyu ambaye aliyechaguliwa awe ni mwenye kukubalika, lakini pia awe ni mwadilifu. Liannahu au lianna Aba Bakr radhiyallahu anhu awsa an taghsilahu imra'atahu Asmaa binti Umais. Tunasoma katika hadithi ya kwamba Abu Bakr radhiyallahu anhu alitoa usia na kumchagua mkewe Umais binti Umais, yani Asma'u binti Umais. Abu Bakar alimchagua kwamba endapo nitakapokufa basi mke wangu huyu ndiye naomba mimi anioshe. Hivyo falmar'atu yajuzu an taghsila zawjaha, hapa inaonyesha pia mke anaruhusiwa kumuosha mumewe. Ndugu zangu, lakini pia walmar'atu taghsilaha nisa, na mwanamke pia anatakiwa aoshwe na wanawake. Walula bitaghsili almar'ati almayiti wasiyatahu, kama ilivyokuwa kwa mwanaume. Na mtu wa mwanzo katika wanawake pia ambaye anatakiwa atangulizwe pia ni yule ambaye aliyetiliwa usia kwamba mimi nikifa basi bibi fulani ndiye aje kusimamia swala zima la kuoshwa kwangu. Kwa hiyo utaratibu na huu ndio huo, lakini pia kama tulivyosema hapo awali kwamba mume anaweza akaoshwa na mke na mkewe, kama tulivyoona katika hadithi ya Abubakar radhiallahu anhu kwamba Abubakari alitoa usia kwamba endapo atakapokufa basi aoshwe na mkewe binti Umais. Lakini pia ipo hadithi inayotueleza ya kwamba Saidina Ali ibn Abi Talib yeye mwenyewe ndiye aliyemuosha mkewe Fatima binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, lakini pia wayakunu taghsil fi makani masturi anil indhar, na sehemu ile ambayo inayotakiwa itumike kwa ajili ya kuoshea maiti inatakiwa iwe ni sehemu iliyostirika, yani sio sehemu ya wazi. Mtu anatakiwa aoshwe sehemu ambayo ima inaweza ikawa chumbani ama sehemu ambayo iliyowekewa uzio, ili mradi wasiweze watu wengine kuona lile tukio la uoshaji wa mayit. Lakini pia mtu anapokuwa anaoshwa anatakiwa astiriwe, bimaana ya kwamba anakuwa awe amefunikwa katika sehemu zake zile za uchi. Hivyo ndivyo tulivyoelekezwa na ndivyo ilivyo sheria aliyotuelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, lakini pia wayakunu taghsilu bi an yarfa'u al-ghasila ra'sa al-mayyit, lakini pia katika swala zima la uoshaji anatakiwa yule muoshaji anyanyue kichwa cha mayiti, anyanyue mpaka iwe karibu kama vile anataka kumkalisha mara nyingine, afanye namna hiyo. Ni miongoni pia mwa mambo ambayo tuelekezwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya kuwa amemuinua, yumiru yadahu ala batnihi, Awe anapitisha mkono wake juu ya lile tumbo la mayit, na wayasuruhu birafqi, na awe anakamua kamua kwa upole zaidi na wala sio kwa kutoa nguvu. Liyakhruja minhu ma huwa mustaidu lilkhuruj, ili tu aweze kukiondoa kile ambacho kilichokuwa njiani kilikuwa kinataka kuondoka, lakini kikawa kimenasa kidogo. Basi atakapokuwa anagusagusa tumbo la maiti yule, basi maiti yule anaweza akaondoa vitu hivyo. Lakini pia jambo jingine kwamba jambo lililokuwa wajibu, muoshaji anatakiwa awe ni mmoja kama ataweza kulifanya jambo lile, lakini kama kutakuwa kunahitajika kuwe na wasaidizi, basi hapo wanaruhusiwa watu wengine nao kuwemo mle ndani kwa ajili ya kumsaidia. Ndugu zangu, kwa ufupi kabisa, kwa sababu muda wetu wa darasa hizi ni fupi katika chaneli yetu hii tu jinsi gani tulivyopanga, basi biidhnillah leo tutaishia hapa. Allah subhanahu wa ta'ala akituwezesha, tutaendelea tena na hukumu hizi za janaiza katika siku ya kesho, na inshallah tutakuwa na darsa inayohusu ni namna gani kuivesha maiti sanda. Ni ndugu yako wa kawaida Abu Hafsat Ustadh Hassan Sultan Msumi, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.